Mambo vipi mdau wangu wa nguvu bwana, kama jinsi unavyojua hichi ni kipindi cha maoni ya mashabiki. Leo sasa hivi tuko maeneo haya, yaani tuko maeneo karibuni kabisa na Mabibo. Nimekuja kuwatizama marafiki zangu ama ndugu zangu, ngoja uangalie kitu gani ambacho kinachokuja kutokea. Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Nipange mzee.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Alex Jacob from Big Plaza.
Sawa sawa. Sasa tunataka tujue kitu kimoja ambacho kinachoendelea sasa hivi. Hii ni maoni ya mashabiki. Je, wewe una maoni gani kwa lile chama bora hapa nchini kwetu Tanzania, klabu ya Yanga? Wewe kama wewe una maoni gani? Na wewe unavyoonekana ni mtani wetu. Hebu niambie.
Mnyama mnyama. Kwanza ngoja nicheke kwanza hapo. Mimi maoni yangu bwana kule hawatoboi.
Kwa nini unasema watoboi?
Hawatoboi kwa sababu kwanza ukiangalia performance ya Yanga kwa sasa hivi imeshuka kidogo. Pale katikati ya dimba pale inaonekana kama wale jamaa walikamata game. Kwa hiyo pale hawatoboi pale. Alafu na zile
Sasa mimi nataka nijue kabisa kwa nini unasema hakutoboi ama kwa nini hatutoboi?
sababu moja wapo kubwa aliruhusu goli mbili nyumbani. Kule anaenda kutoboa.
Kwa hiyo unataka kusema Mayele hatatetema tena?
Atetemi. Hata akitetema tetema moja tu.
Hakuna mtu mmoja alinong'oneza kitu fulani kwamba siku zote tumeshinda na jua, lakini leo hii mvua inanyesha na kesho ndio gemu. Je, wewe unataka kusema nini? Nyinyi mnashiriki katika kampeni hii?
Ndio, kwa sababu hata kule Algeria mvua inanyesha. Inanyesha kule.
Mambo vipi mdau wangu?
Safi, kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa. Jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Gaston Mtamani, maarufu sana Baba Junior.
Baba Junior. Baba Junior, unasemaje kuhusiana na gemu ya kesho? Na leo ndo mvua inanyesha hapa kwetu Tanzania.
Kwa gemu ya kesho tuseme kweli mechi ishaisha Dar es Salaam. Mechi imeisha Dar es Salaam, kesho hakuna maajabu. Ni kuhitimisha.
Wewe ni mtani ama?
Mimi ni mtani, ni Simba, lakini nataka nizungumzie mpira. Yanga walikoanzia kweli wamejitahidi kufika hatua hii, lakini kulingana na timu walizokutana nazo, Yanga hawakutana na timu ya maana. Na mpaka walipofikia hapa, mimi nilijua tu kwa timu ile ya ASEC au hawa USM Alger, Yanga ndio mwisho wake. Wale ni majiant, ni watu wanaojua mpira. Lakini kabla ya pale Yanga akakutana na timu vibonde, hawezi kutoboa. Mechi ishaisha Dar es Salaam.
Nataka nikwambie kitu kimoja ambayo wewe sasa hivi unatutazama kupitia Habi Masoli hapo hapo ulipo, anasema kukonda kwa mbwa sio lawama ya mbwa bali lawama ya mfuga mbwa, labda amfugi vizuri. Sasa nyinyi mnataka kutuambia nini? Mnataka kutuambia nini nyinyi watu wapinzani? Hamna uzalendo kweli?
Kwanza uzalendo Simba na Yanga haupo. Mimi napinga hicho kitu, hata serikali ihamasishe vipi, Simba na Yanga hakuna uzalendo kabisa.
Kwa hiyo wewe kama vile mzee wa Nongwa hivi, yaani unatia jiwe lako yani.
Hata sisi Simba kipindi tunacheza wenzetu sio walikuwa wanapokea wageni hapa, wanapokea wanatafutia hoteli, na ilifikia hatua mpaka wakawa wanaleta fitina, hawa wanaweka dawa vyumbani, hawa wanaweka dawa. Sasa kuna nini hapo uzalendo hapo? Na sisi hatutaki uzalendo, tutapambana wenyewe.
Baba Junior, jinsi unavyoonekana wewe unawachukia Yanga.
Ni watani, si wachukii. Yanga ni watani zetu, lakini sio chuki.
Kwa nini unaongea maneno makali haya?
Uhalisia uliopo, Yanga ya kawaida sana, Yanga ya kawaida sana.
Yanga ya kawaida. Neno la mwisho, neno la mwisho.
Neno la mwisho mimi niwaambie Watanzania tu tukubali na tusiweke imani sana, kwa sababu mechi ishamalizika Dar es Salaam. Basi tu kitakachotokea chochote hicho tukiache tukipite.
Bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho wewe bado hujakielewa. Sisi wa Tanzania ni wazalendo na sisi wa Tanzania uaga tuko karibu sana na kujua na maneno fulani hivi ya kebei kebei kama watu wa pwani. Wanasema kutokota kwa uji sijui ndo kuiva kwenyewe ama kutokota kwa marage ndo kuiva kwenyewe. Mimi nasema kaa hapo hapo ulipo nimtafute mtu wa Yanga sasa na yeye atie kinu chake hapo hapo alipo. Ngoja nimtafute mtu wa Yanga na yeye atie dongo lake hapo hapo. Mambo vipi mdau wangu?
Nashukuru Mungu bwana. Tuko salama kwanza.
Unasikia maneno ya mtani wako?
Nimeyasikia. Ila wenyewe fungu la kukosa. Fungu la kukosa. Wa robo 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 ndio walipoishia. Kwa sasa hivi tulipofika sisi lazima tuvimbe na lazima umie.
Lazima?
Lazima tuvimbe na lazima umie.
Je, kule nje kule kuna uwezekano wa kupindua kitu?
Lolote latokea. Lolote kwenye mpira latokea. Tunaweza tukafungwa na pia vile tukashinda vile vile. Kwa lolote likatokea.
Umemsikia Baba Junior, lakini Baba Junior umemsikia?
Nimemsikiliza na nimemsikia vizuri kabisa.
Katia chuma chake cha moto na kusema mpira ulimalizika hapa hapa. Wewe kama wewe unamwambiaje?
Sio kwa Yanga hii. Yanga hii bado unatoka lalo kaota ukashampiwa Yanga kuchukua bingwa. Yanga hii sio. Yanga hii sio kabisa.
Kwa hiyo unataka kufanana na yule mjamaa mmoja ambaye aliyosema ukimuona mbuzi juu ya mnazi ujue kapandishwa. Unataka kufanana na hicho?
Hapana. Hapana.
Wewe mdau wangu wa nguvu wananiita Abi Mastori. Katika 1 na 2 na 3 tunakanyagia kama hivyo. Niko katika mtaa mmoja hivi karibuni na Mabibo. Ngoja tutafute mtu wa Simba mmoja ambaye anataka sasa kutoa chuma chake kingine. Tumemsikiliza hapa Baba Junior Wanda ama baba mambo vipi ndugu yangu?
Mambo vipi?
Fresh bwana. Wewe ni Yanga ama Simba?
Mimi Simba.
Wewe Simba. Na wewe naye unataka kutia chuma chako?
Hii ngoma ishaisha.
Ai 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 ai.
Hii ngoma ishaisha.
Ai ai ai.
Kule wameenda kumalizia.
Ai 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 ai.
Wamefuata wajibu kumalizia.
Wamefuata
wajibu kumalizia, lakini kama wanasheria kwamba ukishakata tamaa usiende Yanga, naamini wasingeenda hata katika yule mtoto mdogo kashalopoka mambo mengi wote walopokaji tu wale sio wa kuongea ukweli.
Ali kama umemsikia, lakini Manara Unawaambia nini katika kamera?
Hawa wote wameshakatika. Kuanzia viongozi wao, wachezaji mpaka mashabiki wameshakatika, wanaongea tu mdomoni, katika nafsi wanajijua.
Wanajijua.
Kama kule wanaenda kupotea. Kesho kuanzia Jumanne na kuendelea.
Acha masiala.
Kweli mimi nakwambia.
Acha masiala.
Nifuate hapa juma ngapi? Nani Jumapili.
Tuseme kwamba wao wametangulia wametangulia kupanda gari nauli unayo wewe.
Nakwambiaje? Hawa kama watafanikiwa kumtoa wale jamaa, sijui nitoe hadi gani. Lakini yeye anasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano.
Bwana jamani, kwanza wadau hawajakufahamu jina lako.
Mimi naitwa Said Omar Msinga. Hawa alikutana mabua mengi. Huu ndo mpingo wa kwanza wamekutana nao na ndio kwa heri.
Acha masiala. Mbona
Walikutana na upepo upepo fulani tu, lakini hawana mipango. Mimi nakwambia ukweli.
Unataka kuambia nini wale mashabiki ambao sasa hivi wana ndoto kuona kombe hapa Tanzania?
Hizo ndoto kama alishindwa Simba mwaka 93, hawezi kuweza Yanga, Azamu, sijui Mtibwa, tutalitatizi kwa mara ya kwanza nchi hii.
Hii mvua inanyesha hapa da, nyinyi mnashiriki.
Na kule inanyesha, taarifa nimezipata.
Nyinyi mnashiriki.
Kule naye inanyesha.
Bwana ile papa kama vile tunamaliza, tunamfuata mtu mmoja wa Yanga, au sio bwana? Ndio inajulikana hapa mtaa huu wa Mabibo ama kwa watu. Bwana hebu njoo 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 njoo, hujamalizia bwana.
Kuna yule pale wangu naye Yanga, kama anaweza aje. Wale wote Yanga, kama wanaweza waje.
Dabi, naweka dabi. Kama yeye anywe Kaivanti na akikushinda wewe, nataka dabi.
Hii hata usipotokea ni gaki yangu. Twende.
Wako wapi jamani?
Twende twende
Wapo. Oya, bado tunaendelea na sakata letu. Tunaendelea na sakata letu hii, tunaendelea na sakata letu. Bwana kama umenibebea begi fresh. Tunaendelea na sakata letu hili. Bwana yuko wapi? Mbona sioni? Sioni.
Sawa, yule pale mwingine yule pale.
Yuko wapi wa Yanga?
Huyu hapa Abdalla Nduma.
Yuko wapi wa Yanga?
Huyu hapa Abdalla Nduma. Huyu hapa, huyu Mdengereko. Huyu hapa Abdalla Nduma Mdengereko.
Nasemaje? Mtu atamshinda huyu bwana kwa mazungumzo ya pointi muwe moja kwa moja. Sasa hivi nataka niseme naweka zinga la Keivanti hapa. Kama sio mnywaji nakupa hela yako keshi. Ili sasa tuzungumze maneno ya pointi bwana. Asante sana ndugu yangu. Bwana bado tuko maeneo la soko letu hili ambalo la kuuza nguo sasa hivi. Big Blaza wenyewe wanasema hapa tuko katika maeneo wanauza sandrozi hivi, na bado tunataka tuweke dabi ya watu wanajua kuongea dakika 5 bila ya kupumzika, naongea maneno ya point sasa hivi, au sio bwana? Niko na mshabiki wa Yanga, si ndio? Wewe mshabiki wa Yanga, huyu bwana mshabiki wa Simba. Tunataka maneno dakika ngapi tunapeana? Tunapeana dakika ngapi?
Huyu hata nusu saa mpe.
Tupeane dakika
Mimi nitaongea dakika 2 tumpe nusu saa.
Bwana, sawa. Nataka uizungumzie Yanga sasa hivi.
Mimi kama mshabiki wa Yanga naitwa Abdalla Omari Mkandabwe. Nazungumza, tunaenda kupindua meza kule. Tunampiga mtu 2-0 kule.
Mbili Kwa nini unasema hivyo?
2-0.
Una uhakika gani?
Na uhakika na timu yangu.
Una uhakika na timu? Timu yako?
Na uhakika na timu yangu.
Hebu niambie kama ndio umepewa ile timu unaambiwa bwana panga kikosi.
Kama mimi napewa ile timu nipange kikosi. Kile kile kilichoanza tu, mabadiliko kidogo tu nafanya.
Hapo tayari kashakupita huyu bwana. Unasemaje kama wewe ndio unapewa ile timu ya Yanga ndio ya kwako afu unapanga kikosi cha kwako?
Mimi kidogo asipigwe nyingi. Goalkeeper Diarra. Sasa fullback bwana Shomari, fullback Diki. Sasa Mwamnyeto Baka. Sasa bwana hapa chini namweka huyu mtoto nani Bangala. Sasa bwana winga huku namweka Moloko. Sasa bwana 8 nampa ule mtoto wa Kizanzibari Muda Siliaya.
Umesikia maneno hayo? Ndio.
Sasa bwana 9 nampa King Mayele.
Ndio. Ndio.
Sasa bwana 10 nampa Morrison kule ili wapate hata goli moja. Sasa bwana 11 naweza kumweka Farid Musa. Yani leo atapata hata goli moja.
Bwana, hebu umesikia?
Mzigo wangu.
Leo mwenye nyumba amekuwa mpangaji.
Mwenye nyumba leo amekuwa mpangaji na mpangaji amekuwa mwenye nyumba. Jamani, kuna mwingine anaweza kuipita 10,000.
Aje mwingine aje.
10,000 jamani, natoa 10,000 hapa sasa hivi. Umesikia kikosi hicho? Mwingine natoa 10,000, natoa 10,000. Mwongeaji, natoa 10,000 sasa hivi. Mwongeaji sasa hivi. Wewe mwongeaji sasa hivi. Ongea, tunachukulia maximum. Ndio umepewa timu ya Yanga.
Ya.
Umepewa timu ya Yanga.
Sawa sawa.
Unaambia kikosi ndio hichi, hebu kipange wewe sasa.
Sawa sawa. Kwa mimi mshabiki wa Yanga halisi. Mimi ni mshabiki wa Yanga halisi.
Wewe mshabiki unaitwa nani?
Naitwa Juma Wilfred John Mamburi. Na hapa naitwa Kaseja.
Hapo unaitwa Kaseja.
Ya.
Sawa sawa. Huyu bwana mkubwa hapa tulikopo tuna ushindani mkubwa sana.
Ndio nakusikiliza.
Tulikopo tuna ushindani mkubwa. Kama unapewa kikosi ukipange.
Ya. Yes.
Kama unapewa kikosi ukipange.
Asha Yanga danga Afrika. Yanga tuna meza.
Bwana 10,000 hapa hii bwana.
Yes. Kipa Diarra. Huku Jobu namba 5 Lomalisa Mutambala. 4 baki Sentafu Mwamnyeto, kapteni huyo. 6 ya Niki Bangala. Sawa ndugu yangu, hapo tunaenda hapo.
Ndio hiyo kesho hiyo.
Hapa nakufahamu tu kesho hiyo.
Hiyo kesho, kesho.
Kesho hiyo.
Kesho.
Hiyo kesho hiyo. Huko Morocco nane achukua Shwaboy, achukua nane pale. Kuma hele, atisa mahele kuma achukua Mudathiri. Na kwa Kennedy Musonda. Mtu hatari huyo. Huyo atoki hapo kesho hapo.
Kesho hiyo.
Atoki mtu Mwarabu.
Kesho hiyo.
Ya.
Bwana jamani, mnampa nani kula hapa? Nataka sasa hivi turudie hapa jambo.
Umeona hapo?
Tunafanyaje hapa?
Umeona hapo ni? Yaani kesho Mwarabu atoki. Kosi iko hapo iko.
Kesho atoke. Jamani, hata mwanamke jamani, ale hata shilingi 5,000 mwanamke wa Yanga ama wa Simba.
Atoki Mwarabu kesho, atoki Mwarabu huyo.
Tunahitaji mwanamke wa Yanga ama wa Simba.
Kocha maangamizi kesho atoki.
Ale hata 5,000. Jamani, tunataka tu mtupangie listi.
Kocha maangamizi iko. Arudi tena, yaani iko atoki kesho, atoki kesho iko.
Kesho hiyo.
Atoki Mwarabu kesho.
Unaonaje hii mvua imenyesha leo wakati siku zote tunajua?
Mvua kwa wiki, kwa mwezi wote mvua ipo. Kwa sio sio ajabu kwangu.
Bwana. Mbona watu wa Simba wanasema habari za chini kwa chini wao wanashinda?
Hawana jipya bana, hao washajizea tayari. Hawa robo robo miaka 4, Yanga ndo Yanga hii.
Kwa nini umepigwa kwako?
Hawana kuongea hawa.
Kwa nini umepigwa kwako ukakubali kwenda kushinda kule?
Ni mpira, mistake imetokea. Mimi umeona bwana?
Au unataka kusema kwamba mwanamke akikupiga kofi ni bahati mbaya?
Mistake imetokea, imefungwa. Lakini mpira nimecheza. Umeona? Ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya sana. Sio kama ana nguvu hapa, ni bahati mbaya. Ya. Hiyo ni bahati mbaya ndugu yangu. Hiyo ni bahati mbaya.
Jamani, wao mabwana mmewasikia jinsi walivyozungumza. Kula inaenda kwa nani? Kula, hatutaki.
Huyu si mwenzake. Huyu si mwenzake huyu.
Sisi tunataka.
Huyu si mwenzake huyu.
Atafutwa mwingine.
Huyu si mwenzake huyu.
Tafuta wa Yanga mwingine ashindane na Tolu hapa tumalize issue ya mwisho.
Mimi niko. Mimi hapa na huyu.
Wewe
Mimi niko.
hii mechi ipo, bato ipo.
Hana sera huyu.
Unataka kuniambia nini maneno anasema haya?
Mimi namwambia haya
Kama wewe sasa ndio unamwambia mtani wako. Yaani nimekupa sasa umnawe sasa mtani wako.
maneno hata mechi ya kwanza iliyopita aliongea hivi hivi. Asubuhi alivyokuja alikuwa kama anajinyoa. Yaani anaangalia chini. Kwa hiyo mimi naamini huyu Jumapili atakuja kama mechi ya kwanza atakuja anaangalia chini huku kama kajinyoa vile. Ana mpya.
Bwana mkubwa unasemaje?
Wewe angalia wako karibu 100.
Mimi niko vizuri.
Nisikize Bigi.
Ugenini kama niko wapi vile? Sawa ndugu yangu.
Hao wako wengi hapa. Kwa nini mwenye nguvu wako ongea yuko peke yake?
Sasa mimi na Yanga yangu.
Yuko peke yake. Sasa mimi natoa dau ya siku ya kesho kama nitashinda.
Mimi na Yanga yangu inabidi niongee.
Kama kesho mimi natoa dau. Kama kesho nitashinda mimi nitakuja hapa na 20,000.
Njoo Jumapili.
Nataka nizungumze ama nataka nitoe kreti la soda kama kuna draft ilichozo draft ama kama kuna chakula tununue chakula tule tuone nani anaweza kushinda zaidi.
Sawa sawa.
Natakaje? Sasa hii hela niwape kwa wote wagawane ama nani kashinda? Mimi nataka nijue nani kashinda.
Huyu mwanangu tugawane, huyu mwanangu.
Huyu kwa sababu mwanangu, wacha tuende sawa tu.
Huyu mwanangu. Huyu mwanangu.
Lakini nimempiga KO.
Umempiga?
Sema kwa sababu mwanangu kajitahidi, wako 100 kajitokeza yeye. Wacha nigane naye.
Kwa hiyo kama kujilipua.
Maana kajilipua tu huyu. Hii umekufa Kaseja.
I say, nilikuwa Big Brother hapa, nilikuwa Big Brother, wananiita Abi Masoli. I say, leo tumefurahi sana katika sehemu nyingi ambazo tulizotembea. Leo hii nimewakuta watu ambao waongeaji na watu wazuri sana na ni wakarimu sana. Nataka nikwambie Jumatatu tutaamka hapa na tutapika pilau hapa na tutacheka wote hapa na dau la shilingi 50,000. Kama vipi tutakuja kukutana hapa. Tutamtafuta nani jina lako?
Mimi naitwa Said Omar Msinga.
Na wewe?
Juma John Mamburi Kaseja inayofahamika hapa.
Baba Junior vile vile nitamtafuta kwa sababu Baba Junior vile vile aliwakilisha hapa vizuri. Niko kwenye soko la mitumba hapa na nitaabi Masoli ile papa kama vile tunamaliza, na wanasema siku zote, hata ukimwona mama mkwe kakaa vibaya, we piga makelele kama umeanguka, atanyanyuka atakaa vizuri. Saluti sana kwako.